Wa Ta'ala anatuambia hakika ametuumba mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti, litaarafu, ili tujuane tu. Angalia, ili tufanye nini? Tujuane tu na tuweze kutangamana katika hii dunia. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaikawaza akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyekuwa bora si nyinyi kwa sababu mseme ni bora, hapana, aliyekuwa bora mbele ya Allah atqakum ni yule anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe umependaje kupigia kiburi ukajiona tayari unamcha Allah mpaka wengine si bora kuliko wewe? Hii ni tabia ya Allah, tumwachie Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Alhamdulillahi al-karim al-wahhab غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب الذي رفع السماوات بغير عمد وبسط الأرض وجعلها مهادا للأنام. قال الله تعالى: والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا وجعل الشمس سراجا والقمر نورا إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن المشاكلة بسائر البشر ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بشر وأنذر، الذي أرسله رحمة للعالمين وهدى به العباد إلى صراط مستقيم، وجعله خاتما للأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سبب العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون إخوة، إلى آخر الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا، إلى آخر الحديث. وقال إمامنا شافعي: إذا شئت أن تحيا سالما من الأذى اللسان أولا، إلى آخر الشعر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم، vipenzi na wapenzi wa Mtume, rehma na amani mzalani. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, wakeze, wanawe, muhajirina na ansar, na kila yule ambao kwamba alikuwa mstari wa mbele kumsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina yoyote ile. Na wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndio mimi na wewe tutamemetuka siku ya Kiyama, nasi tuipate jaha na sifa ya kwamba nasi tulikuwa miongoni mwa walioamini Muda tulipokuwa hapa ama baada ya hapo, maudhui yetu leo tutakwenda kuzungumzia ukhuwa, udugu na yale ambayo kwamba yanapelekea udugu usiwepo. Tunazungumzia udugu wetu wa Kiislamu na ubora wake udugu wa Kiislamu na sababu ambazo kwamba zinapelekea udugu usiwepo, kwa sababu kuna sababu nyingi sana ambazo kwamba zinampelekea mtu hata kama mmezaliwa tu, lakini ukaja ukamkata akawa hata si ndugu yako, humtambui, humuelewi. Lika leo hii tutakwenda kugaragara kama kidogo, kwa sababu hatuwezi kuingia ndani. Tukisema tutaingia ndani, basi tutawakusanya mashehe wote wajazungumzie kitu kama hicho, ila tunazungumzia japo kidogo kwa kuweza kunasihika kwa muda mchache ambao tutakuwa nao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, watabaadu, kisha mjiweke mbali an fi'li maasi, kutokamana na kuyatenda maasi. Jambo lolote ambalo kwamba litakithiri katika akili zetu ama litajiri katika akili zetu na maono yetu, tukaliona jambo hili litatupelekea sehemu ya maasi, basi tunatakana tuwe mbali nalo. Walmunkarati, na vile vile mambo ya munkar, mambo ambayo kwamba yanamtia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna al-maasi, kwa sababu maasi, kwa sababu kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafanya mambo asiyoyapenda Allah, tuzilu ni'am, kunaondosha neema. Kumkosea Allah uko kupatana, uko kuvunja udugu, uko kuishi kana kwamba hatujuani, kunavunja neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kunaondoa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ambayo kuwa uipata kupitia mkono wa Muislamu mwenzio au muumini mwingine, neema kama ile unaikosa kwa sababu katikati yenu mmewekewa huku, katikati yenu kuna uchungu baina yenu, nyinyi kwa nyinyi hamuongei, nyinyi kwa nyinyi mnakataana. Alafu masala, jambo la kusikitisha, watu hawana kuelewana, wako katika safu ya mwanzo wanaswali. Sasa kuna shida wanaswali nini? Watu hawaelewani, umoja hawana. Yani imefikia mahala mpaka imamu akisema i'tadilu wa takarafu wa tarasu alhamdu yarhamukumullahu sawa, watu wakurubiane katika swala ni vidole vya kando na kando vikutane, wewe hutaki kugusana naye kwa sababu yeye sumu, hamuelewani. Ukimwona unasikia uchungu, ukimsikia tofauti, mtiririko wa damu yako unaenda vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika ametuumba mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti, litaarafu, ili tujuane tu. Angalia, ili tufanye nini? Tujuane tu na tuweze kutangamana katika hii dunia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaikawaza akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyekuwa bora si nyinyi kwa sababu mseme huyu ni bora, hapana, aliyekuwa bora mbele ya Allah atqakum ni yule anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe umependaje kufikiria jeuri ukajiona tayari unamcha Allah mpaka wengine si bora kuliko wewe? Hii ni kazi yake Allah, tumwachie Allah. Ndugu zangu, maasi kutangamana ni kitu kingine muhimu sana. Bwana Mtume akasema, aliyadullah maa jamaa, mkono wake Allah, makubalio yake Allah siku zote na jamaa yako pamoja na watu wetu waliotangamana, si watu walioteta, watu wanaopatana, kwamba nikimpata yule nihuzunike kana kwamba nimempata mimi, na nikimpata mwingine na nihuzunike kana kwamba nahusika pale. Kwa sababu gani? Sisi ni wamoja. Ndipo sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Nawawi anatuambia pale, almu'min lilmu'min, muumini huyu na muumini mwingine kalbuniani ni kama kuta yashuku ba'dhuhum ba'd, kutaka kwamba kutilia mkazo kuta lingine ili yaweze kusimama. Alipatikana mmoja katika zama za Umar bin Al-Aziz, wamekaa katika kikao, angalia kukosa umoja ni kitu kibaya. Wamekaa katika kikao, Umar bin Abdul Aziz anazungumza na wafuasi pale, kitabu anazungumza nao, akamsikia mwingine kule yasaf akhihi, akimsengenya imati Mgombeza ndugu yake. Kisha Umar bin Abdul Aziz akamuita. Alipokuja karibu akamuuliza, akatakta Yahuda, wewe ulipigana na uliua Yahudi? Qala la. Akamuuliza, akatakta, umeua Nasara? Akasema la. Umeua kafiri? Akasema la. Umeua kafiri yeyote? Akasema la. Akamuuliza, angalia kitu alichokisema yeye, alisema subhanallah, subhanallah, utukufu wa Mwenyezi Mungu. Anasalimika kupitia ulimi wako Myahudi, anasalimika Nasara, anasalimika yeyote ambaye kwamba anazipinga sheria zake Allah, lakini hasalimiki ndugu yako Muislamu kupitia ulimi wako. Sasa ikiwa tunataka kweli mimi na wewe tuwe wamoja juu ya mgongo wa ardhi, wasalimike ndugu zetu kupitia ndimi zetu kwanza. Wasalimike, usimbughudhi, usimdanganye, usimtukane, usimfitini, usimsengenye. Asalimike kwanza ndugu yako kupitia ndimi yako. Hilo ni la kwanza. Tujiepushe sana na maasi, kwa sababu maasi siku zote yanapoteza neema. Watu na vile vile yanarudisha uhasama, watashribu lfatra wataduru fil ajsam, na yanaleta kule haya maasi madogo madogo, haya maasi yanakwenda mpaka ikawa tumezoea, hatuna hatunani, yanaleta kuonyesha ufukara, yanaleta uhasama, vile vile yanaleta ufukara, yanaleta vita katika miji yetu. Watuhdhibu lmalika allam, vile vile inaleta mpaka hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka kwetu kunaleta mpaka hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hebu twende katika aya, anasema wa'tasimu, tusiende mbali, lakini turudi hapa hapa, wa'tasimu, shikamananeni, shikamananeni, usitake kuienda yote, chukua kitu moja, wa'tasimu, shika. Hatuwezi kwenda na yote hablillah kama hamjashikana, mpaka mushikane. Na hilo la kushikana ndio inakuwa mtu anakwambia live, yule na mimi mambo yetu ardhi na mbingu habibi. Kisha anaswali, ana sijda kubwa mpaka imemmaliza uso, uso wote ni sijda. Mtu huyu anaswali, lakini anakwambia muislamu mwenzake, yule na mimi mbingu na ardhi, yule na mimi bwana, yule na mimi halali. Kama mfano wa Mungu aingie msikitini anatembeza imamu, yule na mimi bwana, msikiti kama Muislamu unakata. Ibadallah, enyi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, qad halaka Allahu man kana min qablikum, wallahi wameangamia, amewaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwepo kabla ya nyinyi, watu waliokuwa wakishindana toka ya kitu haki za wananchi. Kila wakiambiwa jambo hili halifai kuwa hivi, wao wakawa wenye kushindana, basi Allah amewaangamiza. Twende tukamwangalia Hud, watu wake walipokuwa, twende tukamwangalia Saleh, watu wake walipokuwa, na yaani wapate mitume kama sote mitume, uangalie hao watu waliangamizwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuisimamia kwamba izimwe haki, haki isizungumzwe. Qala qail, asema msemaji, waashiru nnasa bilmaruf, natangamana na watu kwa wema. Desturi yake yeye anatangamana na watu kwa wema. Wala adhi ayi insan, asema wala simuudhi mwanadamu yeyote awao. Wa atawadau lilmuminin, na mimi ni mnyenyekevu kwa waumini. Kinyume chake leo hii waumini wote wale vikanzukanzu waswalie vichwa, wale vikanzukanzu wale vikanzu. Asema na mwishi ilipotoka hii kuheshimiwa, kutonyenyekewa waumini, ndio unakuta tunaishi maisha mabaya kabisa. Mwanadamu leo hii anatembea na kisu kwenye kiuno, lakini hana anayemtafuta isipokuwa ni mwanadamu wenzie amalizie. Imetoka kabisa ile utu umeondoka. Hapa anazungumza, anasema na mheshimu mtu mzima na vile vile anamtendea.
Tupendane, lazima tutangamane kwa wema. Walifaulu waliotangulia wema kwa sababu walijua kutangamana wao kwa wao. Qala Allah Ta'ala fi sura Al-Hujurat, anasema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Hujurat aya namba 10, innama al-mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Waumini kila anakuwa na sifa ya kwamba anaitwa muumini, yeye ni kaka ya muumini mwingine. Lita faaslihu baina akhwaikum, watengeneze pale wanapokoseana wao kwa wao, basi wasuluhishiane wenyewe kwa wenyewe, pasiingie kwa muislamu eti aje awarekebishe Waislamu. Waislamu matatizo yao wayatengeneze wenyewe kwa wenyewe, wenyewe tu kwa wenyewe. Muislamu kisha kutana na Muislamu, nenda kwa Muislamu katengeneze Uislamu wenu. Si Muislamu na Muislamu mmekosana, mnamleta kwa Muislamu aende kuwasuluhisha. Anasuluhisha nini? Wakati nini msuluhisho kupitia kitabu alafu masuna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asikuwa Muislamu atawasomea nini mpaka aweke sawa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Mada yetu husnul muashara, tangamano lema. Waislamu suppose tutangamane kwa wema, na kule mwisho tutaiona namna ya kutangamana na athari za kufumkana. Tunapofumkana, Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuacha hamala. Siku ya siku tutaachwa hamala, tutaachwa bure. Baada ya kwamba wenzetu wanaingia ndani ya pepo, sisi tunawekwa kidete, tuanza tupandane. Tukishapandana ndipo tuingizwe. Kwanza tuwe tuna tangamano lema. Baada ya kuwa na tangamano lema ndipo turuhusiwe, kama ni pepo tuingie, kama ni msamaha wake Allah tupate. Wewe unafikiria ni neno dogo hilo? Wewe unafikiria ni neno dogo kuishi na mtu unamchukulia yule na mimi ukaka hamna, tunaishi kama nguruwe porini bwana. Na unakuta ni sifa kabisa. Alafu kisiasa na formu kuja kuswali. Unacheza na nani? Nani anamtania? Nani anambeba anavyotaka? Hataki, hataki, hataki. Haturuhusiwi kudharauliana sisi kwa sisi, kwa sababu tusipodharauliana tutapendana. Allah anazungumza leo anasema la yaskharu qaumun min qaumin, wasidharau watu kuwadharau wengine, asau wala wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hawa wanaodharau. Na mkifanya hivyo kutodharauliana, mtapendana, mtaishi vizuri sana. Kila mtu ataishi kumwona mwenzie ni muhimu, lakini kule kwa hivi tunaona na sisi si muhimu, ni kwa sababu hatupendani wala hatujaliani. Tukija tukipendana tutajaliana, na ukimkosa mwenzio utamfuatilia. Lakini hivi ndio kweli sisi tunafuatiliana. Kama umefanya hivi kwanza, fanya vizuri, kama vizuri, kwa sababu tulikuwa tunagombania bibi yako. Sisi hatuna tangamano lema, na tukitaka swala zetu zitakuwa mzuri ni kwamba tuna tangamano lema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muangalie, anakwenda kumwangalia Abu Jahali alikuwa adui yake wa wasiwasi. Eti adui anaumwa, lakini mimi na wewe tunapata wasiwasi mpaka tunaenda kwake nyumbani kumjulia hali. Muangalie Mtume alikuwa anatangamana vipi? Kisha rudi muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na tahadhari, anachunga tangamano la binadamu mpaka ndege, mpaka wanyama, mpaka wadudu. Siku katika siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, muda kidogo akaja mnyama mdogo wasfuru fiji yule, sema fiji labda sijui inaeleweka ndushi, akaja mdogo mdogo kabisa kuliko ndushi ile vidogo, kinalia mbele ya Mtume, kinalia mbele ya Mtume. Mtume akaonekana sura yake imebadilika ghafla, akamwangalia yule ndege Mtume, sura ikabadilika, akauliza ni nani aliyempokonya watoto wake yule? Ni nani anauliza? Unafikiria kutangamana neno dogo? Ama kwa sababu tumeanza kuzungumza kidogo sasa unaenda kutangamana ni neno kubwa kabisa. Bwana Mtume anauliza ni nani kachukua vitoto vya huyu ndege? Kulikuwa na haja Bwana Mtume aulize? Maswahaba kwa Waongo mbele ya Mtume. Mmoja akasema, ana ya Rasulullah, mimi niliona hizi ndege na mtoto wangu anapenda, ikabidi nichukue nipelekee au akichezea. Yeye hakuchukua kwa ubaya, alichukua kwa sababu mwanaye na nini anapenda, akampelekea achezee. Bwana Mtume akakasirika pale pale, akamwambia chukua vitoto vya ndege, rudisha kwa ndege. Ulipochukua umemwona. Yaani watu wawe watu wawe ndugu zangu, watu wawe tuwe sawa, tuwe kwa sababu anayetupa pumzi Mwenyezi Mungu mmoja. Kibla yetu hakuna ambao kwamba swala yao wanaiswali kizungu, hata wazungu wenyewe wanaiswali vile vile wanavyoswali wewe. Innama almu'minuna ikhwa, waumini wote ni kisha wasuluhishe matatizo yao wao kwa wao. Mkiwa na tatizo sikimbie kwingine, ingia msikitini, mpate mama, suluhisheni wenyewe kwa wenyewe. Akafundisha Bwana Mtume, kama una hasira sana umesimama kaa, kama una hasira sana bado umekaa lala, kama bado una hasira sana kata wapi. Ukijipata bado una hasira sana, basi wewe una kazi, kwa sababu mwelekezi wako ni Ibilisi. وقال تعالى في سورة الأنفال، vile vile anasema Allah katika sura Al-Anfal, fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu waumini, wa aslihu dhata bainakum, alafu msuluhishe matatizo yaliyoko kati yenu. Kwa kufanya hivyo ndo hata ukiswali mtu atakuwa free. Kwa kufanya hivyo ndo hata ukikanyaga juu ya mgongo wa ardhi, wanaokuona na unaowaona utakuwa huru nao. Kwa kufanya hivyo hata ukifa utakufa kuwa umeacha kila kitu kikiwa shwari nyuma yako. Leo wangapi na wangapi mtu anakufa, lakini hajawaacha. Kuna watu zaidi ya elfu, yeye aliwatukana, aliwatuhumu, aliwatulia, aliwaibia, aliwapokonya na hata. Itakuwaje wakati tumesimama mbele ya Allah na tumeacha reli nzima ya watu ambao kwamba tulikwenda vibaya katika maisha? Ni tunaonaje msikiti mzima watu walivyo, wewe umetangulia mbele ya Allah, lakini wote hukujua kutangamana nao. Watu wote wanakuomba, ukipita huyu anakuja, ukionekana kule. Tusiishi namna hii. Wazee wa kale wanasema huyo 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 haiweki mtu, ndio wazee wanasema hivi, huyo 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 haiweki mtu. Yaani ukija huyo huyo, hao wazee waulize vizuri, waulize vizuri, wanazungumza kwamba hiyo huyo huyo haiweki mtu. Sasa uwe utakwenda na utakwenda vibaya. Lidha faslihu bainakum, mupatanishane kati yenu nyinyi kwa nyinyi. Tena ni mbaya ambaye kwamba akawahisi watu hawaelewani, akawahukata jasho saa zote mbio kutaka kuwapatanisha. Mtu huyu ni bora tu. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kumsunia kwamba mtu huyu anapozungumza pana kule kuzungumza urongo, akarudi huku akazungumza urongo. Lengo anataka kuwapatanisha, hauiti urongo ule anaotumia. Unaona vipi na kupatanisha watu? Wanaonaje kumwona baba na wanaye wanacheka, sababu ni wewe umewapatanisha. Unaona? Wewe mwenyewe unapata amani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna amani. Lakini sasa mimi na wewe sisi ndio tuko mstari wa mbele kwa kugombanisha wana na wazazi wao. Kutangamana. Kutangamana ni jambo bora sana. Kisha vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Sura Al-Hujurat aya namba 12 akisema wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Haya ni kati ya yale madhara ambayo tukiyafanya yatatufanya mimi na wewe tengamano siku zote lifumkane. Maelewano kati yetu tukitaka yaharibike, basi tuipinde hii aya, tupinde mazungumzo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayezungumza katika hii aya. Mimi na wewe tukikuja amali Maisha yatakuwa katika hii dunia. Allah anasema wala yaghtab ba'dukum ba'd. Kuna watu hawaonani tamu, tuko hapa msikitini, tuko hapa hapa tumekaa, lakini kuna watu hawaonani tamu, hawaonani tamu. Akikuona tu sasa umekuwa umepata nini msikitini? Umepata nini? Si kuingia kwenye, ndugu zangu, kuingia kwenye sala mpaka kwenye matayarisho, ndio utoke nyumbani uvae hapo uje ufike pale hawaje ndio wengine, ndio wewe hujawa tayari bwana, hujawa tayari. Wala asisengenye Muislamu kumsengenya Muislamu mwingine. Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala usiwe tayari kuyasikiliza masengenyo, zama na masengenyo Muislamu mwenzio. Tuambiane wao utasikiliza, na Mungu akipenda inshallah unatia na comment. Unajua watu anaendelea sasa pia hapo. Unaona alafu yule amepita, unamtilia kiligilani, unamtilia bifu, unamtilia na mafuta, tulia, unaona hapo huyu jamaa, alafu unatia comment hivyo, unajua uzito unachokifanya, lakini tunachukulia rahisi tu. Angalia ulimwengu namna tulivyobebea sisi, mioto ya Allah subhanahu wa ta'ala tumeigawanya. Kuna watu hawapendi kuona mioto yao inaingia wengine. Nikizungumza hivi nazungumzia mama. Wanawake wote ukiingia katika sifa ya kusengenya, wanakwambia unasengenya kama yule tabia za kusengenya, kusengenya tabia za mbona mzazi ana tabia za kike, ndio ana tabia za kike. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wailun likulli, yaani moto wa wailu wamejichagulia special wa mama kwamba ni wao wao, kwamba moto huu unaingia wasengenya jinsi huu, lakini kati ya sio wao hawafai kuingia. Sasa leo mwanamume naye anakwenda kujiunga aingie na wamama kama treasure. Tuambiane tabia, kwa sababu tukiacha hivi tutafanya nini? Tutakuwa na tangamano lema, si ndio? Ndugu zangu katika imani, tukiacha hivi tutakuwa na tangamano lema. Kila mtu atamhisi mwenzie vizuri, kila mtu atakuwa tayari kushia lolote na mwenzie, kila mtu atampenda mwingine, kila mtu atamkaribisha mwingine kwake, kila mtu atajua kwenda na mwenzie. Lakini ukijua kwamba yule nikimkaribisha kwangu na ana sifa ya kusengenya, utakubali kumwita? Yule akija nikitembea naye ana sifa ya kusengenya, utakubali kutembea naye? Akauliza, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi mayita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake kufa? Ogopeni hilo, ogopeni hilo. Yaani watu wanalia, watu wanakuja mazishini, watu wanalia, wameingia ndani, ukitoka una shafu unakula, unamkata shafu marhum unakula. Watu wanalia, mara unatoka na mundi unakata kutoka chumbani. Kieni jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala alipende, na msipofanya, mkiamua kulipata na kutofanya hilo, wallahi billahi tallahi, tangamano litakuwa lema na mtapendana na swala zenu Allah atazilipia. Hivi hamkumbuki kwamba lolote ambalo kwamba mnaliongea mnao malaika wawili wanaandika? Hivi ukumbuki vile unachofikiria mwenzio, kuna malaika wawili wanaangalia na wanaandika? Hivi kuna sehemu gani ambayo kwamba unaweza kujificha umbughudhi Muislamu? Sehemu gani unaweza kujificha umsengenye Muislamu? Sehemu gani unaweza kujificha upige vita Muislamu? Alafu ile sehemu ile malaika wawili umewaacha nje, umeingia sehemu ya pili kule, unamkosea Muislamu mwenzio, unamkosea Allah, unamtuhumu, unamtukana, unamzulia, unamtengenezea skendo, kisha alafu mnataka nyinyi watu nyinyi muje muzikane. Inatokea vipi? Itatokea vipi? Wallahi muda ni kidogo. Hadithi namba 1512 katika kitabu Riyadhus Salihin.
Hadithi iliyotokamana na Abi Musa radhi ya Allah imwangame asema yeye ndio wala kufanya hivyo, usitoke ukataka kupiga jiwe bure. Mimi nami nasoma hapa tafsiri. Imetokamana na baba yake Musa radhi ya Allah imfikie, qala yeye ni afani asema, usitoke na hasira yako hapo, kwa sababu nikwambia ukweli ukachukia. Ni Abi Musa ndiye amesema. Asema nini? Qultu ya Rasulullah, asema nilisema mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe mtume wa Allah, wewe ayi muslimina afdal, ni Muislamu yupi mzuri? Ni yupi Muislamu bora na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Rasulullah? Mwenyewe akiwa ni Muislamu. Hebu tusome mazungumzo yao, mimi na wewe tujikusanye, hebu tuibie katika masikio maneno yaliyokuwa Abi Musa amemuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi tuombele jibu ili tujiweke katika ile Uislamu bora aliyozungumza. Ayi muslimina, Muislamu bora utakuwa mimi na wewe, pangu pakavu chini ya mchuzi. Unaswali lakini katika swala yako kuna kasichana kumekaandika ndani ya simu kwamba nikitoka mtaona baada ya ngoja tumalize juma, acha hii juma ipite. Yaani umemwandalia Muislamu mwenzako mashaka matupu kwamba anakaa sana anakaa sana anakaa, lakini mzigo huu ukishuka nairusha hewani utaona. Unaswali lakini hasira na Muislamu, unaswali lakini unabughudhi, unaswali unatukana, unaswali kuzungumza urongo kwa ajili ya mwenzio. Swali hili ndilo miaka mimi naizungumza na wewe unasikiliza. Abi Musa anamuuliza Mtume, ni yupi Muislamu alikuwa bora mzuri? Qala, Bwana Mtume akasema, man salima almuslimuna, Muislamu bora na mzuri ni yule wanasalimika Waislamu wenzie. Sikiliza, Muislamu mzuri ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzie min lisani, kutokana na ulimi wake. Ndugu yangu, kabla kuingia msikitini, umesengenya nani? Umedanganya nani? Umebia nani? Umembughudhi nani? Muislamu bora ni yule kwamba wanasalimika Waislamu wenzie min lisanihi, na ulimi wake. Unapenda kwa hivyo linakuhusu, kwa hivyo, kwa sababu ni Mtume aliyozungumza, si mimi. Ungeniona jana hapa tungezungumza mambo yetu, ungeniona dakika 20 nyuma tungepiga somo tu pale nje, lakini kuna maandishi, ni Mtume ndivyo alivyozungumza. Hadithi hii tukiipotafisha hapa Nakuru wataipata wengine huko chini huko. Tumesema ni hadithi namba ngapi? 1512 ndani ya Riyadh. Muislamu mzuri na bora ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie kupitia ulimi wake. Unakaa yule anamchukia, wewe unachukia sauti ya Allah. Mungu alichukua muda wake akatengeneza hicho kitu, alafu from nowhere unasema fulani namchukia. Hivyo najua namna ya kutumia ulimi wako. Tunajitengaje tangamano iwapo sisi kwa sisi, yule akimwona yule ana hasira, yule akimwona yule ana chuki, yule akimwona yule hapendi, tutapendana vipi? Tutaishije kwa kupendana? Tangamano litakuwa vipi leo? Wayadihi, alafu na mkono wake, mkono ule haupigi Muislamu, mkono ule hauibii Muislamu, mkono ule haufichii Muislamu, mkono ule haiwi sababu ya kwamba itamlota Muislamu na lolote baya. Hadithi hiyo imekubaliwa. Ama hadithi 1514, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Hurairah radhi Allah imwangame Abu Hurairah asema, hakika mwanadamu atakapolizungumza jambo kumuhusu labda mwanadamu mwingine, nini ndugu zangu, nini yeyote ambaye kwamba atajifanya fundi. Kuna mtu anasema mimi ufundi wangu na kaburi na mpaka tope dakika tatu, dakika tatu, mimi niseme nimemchafua, hongera. Lakini Mshipa kuunga mkono wala kutia comment mtu afanye. Ukizungumza mtu sifa chafu zimwaikane hapa nyumbani kote, tuko nyumbani, umzungumze mtu hapa alafu zile sifa zote zimwaike hapa. Wewe baada ya ile aibu ile unataka muungane na yule mtu ama unataka yule mtu aharibikiwe? Na wewe aharibikiwe? Wengine hawataki. Kama umeshafanya, ushawahi kufanikiwa kufanya hivyo, tafadhali mpate mtu kama huyu ukamwombe msamaha, kwa sababu pepo na utathibitisha. Nitathibitisha ni maneno yake Mtume hapa. Ni vile nitathibitisha, ni hadithi kabisa. Sio ukaja kufurisha ni mtu ni sallallahu alaihi wasallam. Wanapenda kufanya hivi, unajua kwa nini? Nazungumza hivi makusudi ili usinyoteshe kidogo. Ni hadithi yake Mtume na ni aya zake Allah. Mimi na wewe ni vitu tofauti na zile hadithi ni vitu tofauti na aya. So mimi na wewe binadamu wetu tu vingine na aya zake Allah na hadithi zake ni vitu vingine. Sasa zikuweke sawa ahlan wa sahlan, zikufanye wewe uzidi kwa mjeuri. Sasa ni chaguo lako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma hiyo ni choice yako sasa. Tutaweka ukweli wazi. Sasa choice yako, nachagua ukweli ili niokoke, na achana na ukweli ili niingie motoni. Je, tupo mkale wangu vile ukiona unazungumza lakini unaona uko kimya. Jua hiyo kitu inaingia mpaka kwenye mshipa ule wa ubongo kabisa. Sasa kana
اللهم صل وسلم على
yeyote atazungumza neno kisha neno lile likazagaa kwa kumchafua mwenzie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo ataingizwa motoni. Mtu huyo ataingizwa motoni, ataingizwa katika kisima cha moto ambacho kwamba hicho kisima kina chake ni sawa na mtu akurushe kutoka mashariki, kutoka baharini mpaka bara, mwisho wa dunia huko. Wewe niambie, utaingia umbali gani? Na unachukulia kitu simple, si ndio? Simple tu. Unaona urongo, ndugu zangu, urongo ni kama kule kutafuta zinaa, kutafuta maradhi ya zinaa. Si dakika 5 tunapata maradhi ya zinaa, si ndio? Na urongo nao unadanganya, dakika 5 unaharibu future yako yote mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kushangaza, urongo hauna cha maski. Kwa bali baba siwezi kuzungumza urongo. Unajua unamharibia mtu na unajaribia wewe, alafu unaharibu mustakabali wa jamaa zote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tutende mema, na haya mema yatapelekea mimi na wewe tuwe na tengamano lema juu ya mgongo wa ardhi. Kwa sababu gani? Kwa kuzidisha kupenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio tutatengezea kila kitu. Wallahi siendelei, naona muda umekwenda sana. Kama Allah akipenda tutakuja kuzungumza matatizo ya kuzungumza urongo na kutoa ule ushahidi ya kwamba mtu huyu pepo hamna. Mwisho kabisa nikimaliza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiwa katika hadithi akisema, turadu al-a'mal, hupelekwa amali njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ithnain wa khamis, kila Jumatatu na Alhamis. Taali maji, hebu tafadhali tuweke bongo pamoja, alafu sikiliza vizuri ya maneno. Kila Jumatatu na Alhamisi amali zetu zinafanyaje? Ndugu zangu, amali zetu zinafanyaje? Ukitoka pale msikitini sasa, hii ni choice yako, chagua mwenyewe. Amali njema zinapelekwa. Fayughfaru Allahu likulli mri'in, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe kila mtu ambaye kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Kila yule ambaye kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kufanya chochote, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anamsamehe. Ila isipokuwa mtu. Tumwangalie mtu anapotoka usiite huyo mtu. Lile kelele langu lote ambalo kwamba umelisikia, sitaki mimi na wewe tuwe huyo mtu, si mimi wala yule ninayempenda, kwa nyote na wapenda, si mimi wala nyinyi ambao kwamba ndio vipenzi vyangu. Maana ndio nimetangulia kusema hivyo, ahbabi, vipenzi vyangu, si mimi mwenyewe wala nyinyi, kwa sababu mkipatikana wewe na mimi na hasara, na nikipatikana mimi na wewe una hasara, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba Wataingia peponi, vitu vyao vyote vitatengezwa, mradi tu hujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema isipokuwa yule mtu kana bainahu wa baina akhihi shahna, mtu yule ambaye kwamba kuna shahna kati yake yeye na ndugu yake. Unaswali lakini kuna mtu wewe na yeye mna kitu hamwezi ongeleshana. Pepo ya Mungu amtaki, pepo ya Mungu uingie hapa. Wanasamehewa wote Jumatatu na Alhamisi. Angalia kila Jumatatu na Alhamisi watu wanasamehewa. Jumatatu na Alhamisi amani zinakwenda wanasamehewa. Isipokuwa wale watu ambao kwamba wana shahna kati yao. Mimi nachuki na wewe na wewe unachuki na mimi. Ama kama namchukia mtu hapa juu. Wale wakora na mateja wavuta unga. Kuna sehemu zingine anasema ukimchukia mtu tafadhali mwambie kwa sababu atakuua. Unaweza kufanya kwa sababu utakuwa huku unaumia na sira yeye wacheka pale unaumia huku. Mbona usiseme bwana nicheke sana mimi nakuchukia. Upesi tumwambie bwana nicheke sana nakuchukia. Ile ajue mipaka yake akikuona cheka. Isipokuwa wale watu ambao kwamba wana shahna kati yao. Ukiwa na shahna na ndugu yako Muislamu, madhambi yako jana hayakusamehewa na Jumatatu hayatosamehewa. Ule mzigo wako ndio urongo, wa kuiba, wa kufanya nini, umetukana, umefanya msiba, ile mizigo yako bado mwenyewe unayo unabeba. Chukua. Sijui nini kuelewa. So anazungumza sasa tuelewe hapa na hakika yote umeelewa. Kama una kitu na mtu Alhamisi jana hukusamehewa, amali zako hazikwenda vile vile, Jumatatu hazikwenda, mpaka utafanya nini? Mpaka uondoke. Namaliza, unasema fayakuna truku, malaika wataambiwa mwacheni ama waacheni hawa fulani na fulani hawaelewani, ndio waacheni hadhani hawa watu wawili, waacheni amali zao ziacheni, wala wasiupate msamaha mpaka watakaposuluhisha. Sasa nikapiga fujo kwamba tufanye sulhu kwa wale ambao kwamba hatuelewani, tupatane, kwa sababu kupatana ndio sifa ya Waislamu waumini, watu wa peponi na si watu wa peponi, ndio. Mwenyezi Mungu atutie tufate, atuepushe na yale maradhi, atuonyeshe haki kwamba ni nzuri tuweze kuifuata, atuonyeshe batili kwamba ni mbaya tuweze kuiepuka. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.